Bongo, nyumbani kwanza.
Kukamilisha hiyo barabara. Lakini nyingine ambacho tulipata siku za karibuni ni hii barabara hapa inateremka sokoni, inatoka Mihimo kwenda sokoni kwenda Lotima. Lotima ni sehemu anayotoka na anayokaa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Ummy Nderiananga, mheshimiwa, na kule kwake hakupitiki hata uende kwa miguu hakupitiki. Mwisho ni kwamba wamefikisha meta 800 wakafikisha hapa sokoni, lakini hawajaweza kuendeleza wakakamilisha. Na mheshimiwa waziri mkuu alipokuwa hapa aliagiza hilo jambo lifanyike, halikufanyika. Lakini na lingine mheshimiwa, ambalo tunalifia mimi na mwenzangu pacha wangu ni ile barabara ya Mabogini ambayo inaanzia Chekereni ulikopokelewa inaenda Kahe, ikitoka Kahe inaenda TPC kule, inakuwa ni bypass pekee kwa magari yakiwa ni magumu. Kwa mfano sasa hivi njia ambayo inaweza kupitika kwenda Moshi ni hiyo bypass ambayo ina maeneo changamoto sana. Kwa tunaomba mheshimiwa utubebee na hilo, ulitemee mate na wewe. Sisi tukitema mate yetu machafu, ukitema ya kwako yatafika. Lakini mheshimiwa, jambo moja ambalo kwa vile umekuja hapa kwangu, kuna mambo mawili. Mgogoro wa ardhi umekuwa ni shida sana. Mgogoro wa ardhi ambao uko hapa, ambao nakuomba wewe ukimwagiza waziri wa ardhi atakuja ajaribu kusuluhisha. Kuna eneo la Sisal Estate hapa Himo ambalo lina watu zaidi ya watu wamekaa zaidi ya miaka 30 pale. Sasa wanaambiwa waondoke, lakini najua kwamba wanatakiwa wapimiwe ili waweze kuendelea kukaa pale. Wataenda wapi? Alafu kuna pengine hapa njia panda wananchi 12 na wenyewe wanapata shida sana ya kutafuta waondoke, na wao hawana mahali pa kwenda. Na kuomba mheshimiwa utuangalizie hilo la Lokolova. Hilo tumeshalizungumza sana. Lokolova ni mbele hapa tu, ni sehemu ambayo ikitengenezwa, endapo mgogoro uliopo ukisuluhisha na pamoja na serikali ikachukua ile nafasi yake ya eka 140 ikaweza kuitumia, tutaweza kuzalisha ajira za wajasiriamali wetu, tutaunda soko la kimataifa. Kuna mahali ambapo ni eneo la eka 140, kwa hiyo tunaweza tukajenga na viwanda na silos za kuhifadhi nafaka. Mheshimiwa, niseme pia kwamba kuna jambo moja ambalo limejitokeza hapa. Kuna wananchi wa Mamba Kaskazini, Mamba Kusini na Mwika waliuza kahawa yao miaka 3 iliyopita, hawakupata fedha yao, hela yao imeshikiliwa. Kuna viongozi walikula ile hela lakini hawajachukuliwa hatua. Naomba, natumai wewe ukiagiza watu wanatenda mara moja, watakamata wale viongozi, mambo yatakwenda vizuri. Lakini niseme kwamba kuna mambo mengine ya zahanati. Tumepata zahanati nyingi, tumepata vituo vya afya vitatu ndani ya miaka hii mitatu, lakini zahanati hizi ambazo ziko kwa mfano ya Mwika hapa kaskazini Msae, hiyo zahanati ya mwaka 1940 mpaka leo hii ukienda kutafuta vitanda vya Kijerumani pale haifanyiwi ukarabati, na naona kwamba serikali inasuasua kuja kukarabati hiyo kituo cha afya. Lakini
ST Bongo, nyumbani kwanza.